Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni runinga ya KBC Channel 1, nami ni Sheila Kayaro Yogo, nahodha wa kipindi hiki cha Tamrini, ambapo ni kipindi cha mahojiano na huwa tunaleta wageni tukiweza kuguzia tu maswala mbalimbali yanayohusiana na nchi yetu. Naam, hivi leo tunaye mgeni wetu kwa jina Mwali Muyumbu. Atakuwa tu anaweza kutusimulia safari yake ya kwenda Marekani na akaweza kurejeshwa. Na kumbuka kwamba takwimu kutokana na taasisi ya American Liberal Think Tank Migration Policy Institute inadokeza kuwa idadi ya Wakenya waliohamia Marekani kufikia mwaka 2022 ni zaidi ama ni takriban Wakenya 1,000 ama 186,915, na idadi hiyo inazidi kuongezeka. Naam, basi mpenzi mtazamaji, kuna sababu ambazo zinaweza kufanya mtu ama mtu awe Mkenya ama mtu yoyote wa taifa lile lile lolote aweze kwenda Marekani na baadaye aweze kurejeshwa, na nataka tu kutaja ama kuorodhesha sababu kadhaa. Mojawapo ya sababu hizi ni kuingia Marekani kinyume cha sheria, kukataa kukaa zaidi ya muda wa visa na kutenda uhalifu, mfano uhalifu wa vurugu, dawa za kulevya na kadhalika, ama kudanganya kwenye maombi ya uhamiaji wakati ule unapowasilisha maombi yako ya kwamba unataka kwenda kuishi Marekani, na pia kushindwa kufuata masharti ya uhamiaji. Lakini Mwalimu Muyumbu hajatueleza ni sababu gani haswa zilizomfanya akaenda Marekani na baadaye akafurushwa. Kwa hivyo nataka utege sikio, atakuwa anatusimulia yeye mwenyewe. Wazungu wakasema from the horse's mouth. Karibu Bwana Muyumbu.
Asante sana, asante Sheila.
Naam, karibu.
Asante.
Tuelezee kisomo, ulikozaliwa, naam, alafu tutaendelea.
Aha. Asante. Nilivyosema majina yangu ni Mwali Muyumbu, lakini pia najulikana kama Frederick, jina ya uzazi, na nilizaliwa hapa Nairobi miaka mingi sana, 48 imepita ndio.
Naam. Iliyopita.
So nilipomaliza nimekuliwa kule Western Kenya, magharibi mwa Kenya, na nilipomaliza kidato cha nne mwaka wa elfu moja tisaini na I think 94
Naam. Naam. Na nne.
na nne nilipomaliza basi na mama tukaona, manake sikuweza kuingia kidato kikuu hapa Kenya.
Kwa nini? Sababu?
Manake zile marks zangu yani hazikutosha.
Naam.
So tuliangalia, akaona ni yapi naweza fanya, akasema kuna nafasi imefunguka kule Amerika ambayo ninaweza pata nafasi kwenda kusomea.
Naam.
So mwaka wa elfu moja hiyo ni 97.
1997.
Yeah. So nikatoka nikaanza safari, nilifanyikiwa kupata visa na ile inaitwa admission, na unapewa cheti kinaitwa I-20 kutoka shule ambayo imekuita kwenda kusomea Amerika.
Naam. Naam.
So nilitoka kwanza nikasimama Washington DC kwa muda, manake niliingia wakati wa likizo, summertime.
Naam.
So nikaingia shule elfu moja mia tisa na ngapi, 98.
Okay. Na 98.
98.
Na mnaweza kutuelezea ulikuwa unaenda kusomea taaluma gani?
Kwanza nilipotoka hapa nilitaka kusomea utaaluma wa udaktari, lakini lazima upitie ile inaitwa MCAT, yani utayarishwe kabla uingie.
Naam.
Hiyo nadhani ni mpangilio wa Amerika kwamba lazima upitie system inaitwa MCAT. Ni kama ilikuwa hapa NYS kitambo, kabla uingie lazima upitie MCAT. So nilipofika huko, lakini nilipata I-20 ambayo nilikuwa nimepewa haikuwa ya kwenda kusomea udaktari. Kwa hivyo nikaenda kwanza kusomea biashara. So nilipoanza nilianza kwanza na biolojia na kompyuta, tarakilishi. So nikaanza South Texas, East Texas. So nikaanza miaka 3 nilikuwa East Texas, lakini East Texas ilikuwa kidogo kama mashambani. So nikaamua nibadilishe shule niende shule nyingine ambayo ingenipa nafasi kuu. So mwaka wa 2000, ya, sasa hapo inakuwa 2000, yeah.
2000. Naam.
Nikaamua wacha summertime basi niende Dallas, Texas, ambapo ni mji mkuu, lakini pia iko na nafasi nyingi, mashule mengi na fursa.
Na fursa nyingi.
Lakini ukweli kwa sababu bado nilikuwa mchanga, pia nilikuwa nimependa maisha ya mjini, yani yanashinda yale ya mashambani, city boy, yani useme hivyo.
Naam, city boy.
So nikaamua wacha niende city, manake nami nilikuwa bado kijana, so unajua unachangamushwa uko, unataka uonekane kama yani ume explore Amerika yote, hauja jificha tu kona moja. So summertime nikaenda na unaanza kwanza, ukifanya transfer ni kama ya mpira pia. So ukifanya transfer kama international student, lazima hii shule iandikie shule lile lingine iliambie kwamba huyu ana transfer, manake lazima information yako ibaki immigration ikisema uko wapi wakati wako kama uko Amerika.
Iwekwe kwenye kumbukumbu.
Yani wakitaka kujua status yako anytime wanaweza ingia tu kwenye na wanakupata.
Inakupata.
So hiyo ilikuwa mwaka 2000 summertime. So nilipoanza nilienda nikafanya registration, nikaanza hata classes na nikalipa karo yangu, alafu nikaanza classes. Lakini ilipokuwa inaelekea Krismasi, sasa mnakuwa na likizo ya Krismasi, nikapata ujumbe kutoka nyumbani kwamba mama ametuacha, ameaga, yani kupitia asanti, ajali ya barabara.
Pole. Naam.
Sasa ile pilka pilka, unajua confusion yote, nikaamua wacha mimi nitoke, maanake nimejua niko class, my status iko okay. So nikatoka nikaja tukafanya mazishi lakini baada ya mazishi, baada ya mwezi moja, mi nikatoka vile vile ninarudi shule. Sasa hiyo ni Januari 24 hapo 25 2001.
Naam.
So nikaenda safari masaa kama 9 kufika UK, masaa mengine matisa ama makumi kufika Dallas, Texas. So nilipofika pale Dallas, pale arrival, international arrival, mimi kawaida nimefurahi, nimerudi shule.
Umerudi city.
Nimerudi pia ni ile majonzi ya kumpoteza mama kidogo inapungua, manake mazingira tofauti.
Imepungua, yamekutuliza.
So nilipofika pale kwenye uwanja wa ndege nikasimamishwa na wale watu wa immigration yani. Wakaniambia he, wewe nani? Nikasema yangu, alafu akaniitisha passport na visa nikawapea, manake passport saa hiyo visa unapewa ya miaka 5. Sasa ukiongeza 97 visa ilikuwa due ku expire either 2021 2022. So nilipofika hapo 5.
Hiyo ni miaka ngapi sasa?
Sasa mimi nilikuwa nimemaliza 4 na ilikuwa subject to renewal yani. So nikaambiwa sasa siwezi kukuruhusu kuingia katika nchi, manake haujapatikana na cheti kilicho haki cha kuingia.
Bila shaka ukifika pale, bila shaka utashangaa na ushangae ni nini.
Aha. Mzito tena sana.
Tueleze.
Tukaanza majibizano kidogo, mbona mimi niko status nini? Bahati nilikuwa nimebeba business card ya shule. Sasa mimi nikampa yule, nikamwambia basi pigia shule kama unafikiria mimi nakudanganya. Akapiga shule, akaambiwa hapana, yuko shuleni, hata yuko darasani. Lakini yule ofisa baada ya kama nusu saa kuenda back and forth na shule akasema hapana, haiwezekani, kwa hivyo tutampeleka korokoroni ama inaitwaje pale seli yani
Korokoroni pale sel. Aweze kuzuiliwa huko kwa polisi.
usiku, alafu akija asubuhi tutasikiza kesi yake na tutafanya maombi.
Sasa umekuwa mhalifu, mshukiwa.
Sasa nikaweka pingu, unafungwa, unajua kwa immigration unafungwa miguu na mikono, unatreatiwa tu kama mtu ambaye anafanya labda malanguzi ya dawa ama mambo kama hayo. So tukapelekwa seli hivi overnight, tulikuwa watatu na jamaa wengine wawili, tukashinda huko usiku mzima, alafu asubuhi tukaregeshwa kama saa 4 ama kitu kama hiyo. Tukakaa pale sel tena, tukaanza na maofisa wale immigration. Sasa kumbuka bado mimi mchanga, sasa niko bado hapo 24, sasa niko ignorant vile ku handle watu wa serikali na tena hawa ni wakubwa zaidi na wanafahamu nini wanafanya.
Uko na miaka ngapi hivi sasa?
Manake baadaye nilijua hapo hapo ningeitisha lawyer, yani wakili anisimamie, na vile Marekani sheria zao ni kama zafanya kazi vizuri, singeruhusiwa kufanyiwa yale nilikuwa nafanyiwa bila kupitishwa mchujo wa sheria.
Wakili.
Sasa Usiku nilipokuwa pale tume na seli, kulikuwa na mzungu fulani pale, yani mzee kidogo, akatunaulizana, "Hey, uko hapa nini shida?" Sasa yeye akaniambia, nilipomwambia stori yangu akaniambia ukipelekwa kule chini ambao unaambiwa upelekwe, itafanya hii mahali tumekaa ikae kama Buckingham Palace, yani kule ni kubaya sana.
Ni kubaya.
Sasa nilipoambiwa uko na two options, yani either uende kule ukae kwa sel zingine, maanake hii sel umelala ni ya kulala tu ya airport, lakini lazima muende sel tu kama sel zingine. Huko kuna wezi, wauaji, kila aina. Ah, nikasema hapana, siwezi enda huko, sijafukuzwa nyumbani. Kama ni hiyo, wacha nirudi nyumbani. Sasa kaambia ukitaka kubadilisha haya ambayo yametendeka, nenda US Embassy, alafu kesi yako isikizwe huko, kama utakuwa cleared basi urudi.
Urejee. Na ulipo ukafunganya virago ukarudi?
Sasa uzuri nilikuwa nimebeba, unajua ukisafiri unabeba unga kidogo, majani chai, nini nini. Sasa kulikuwa na mtu ambaye alikuwa nakaa naye, nikamwachia begi, manake alikuwa amekuja kunipokea, sio?
Naam.
So nikamwachia begi, lakini nikamwambia piga nyumbani, waambie mimi narudi, manake sijaruhusiwa kuingia nchini.
Ulikuwa unajihisi vipi? Ulisikia ni kama umekufa moyo ama ulijua tu kwa hakika utarudi?
Kitu ya kwanza nilijua nitarudi, maanake sijakosa, sio? Lakini pia unajua uko na ile jet lag, masaa kama 24 uko kwa ndege, hiyo peke yake inakurudisha chini. Pili, bado una mshtuko ya kumpoteza mama. Tatu, sasa haya yamekupata.
Yamekupata.
So nikaamua nikamwambia nini, ni sawa, nilikuwa na confidence ile, lakini kurudi ndio majonzi, unasafiri usiku kwa ndege peke yako, sasa ndio mawazo mengi yanaanza yanakupitia, lakini nilijua mimi nitafika nyumbani, nitaenda embassy, sijakosa, alafu itasuluhishwa.
Yanakukujia.
Kwa hivyo ndio mawazo sana sana, hisia ya kumpoteza mama hii nilikuwa naona ni rahisi, ni mchujo tu nitapita nirudi.
Naam.
So nikafika hapa tukaanza na embassy sasa. Hiyo ni Januari. Lakini embassy saa hiyo unajua ukienda kama leo embassy mingi haswa ya Amerika ni kwamba ukienda leo wakisikia kesi yako usipofanya uamuzi leo unaweza pewa hata miezi 3. Sasa waambie tumekuambia tumesikiza, sasa we rudi baada ya miezi 3.
Subiri.
Hivyo hivyo unarudi mara mbili, nikaenda mara ya tatu nadhani ilikuwa mwezi wa sita. Sasa nikaambiwa unajua kesi yako hivi ndio tumeamua, ile shule ambayo ulikuwa umeanza sasa ikupee makaratasi mapya tukufanyie processing upya. Ndio tumesikia kesi yako, lakini tukufanyia processing upya.
Process.
Sasa hapo nikafanya hayo yote, lakini tena kurudi nadhani ilikuwa mwezi wa hapana, mwezi wa saba hivi. Tena wakasema hapana, haujatosheleza kuonesha kwamba ukienda Umarekani una uwezo wa kujigharamia kifedha na pili kwamba una makusudi ya kurudi huku ukishamaliza.
Naam. Naam. Niko nyumbani.
Kwa hivyo tumeweka mambo yako pause. Sasa hiyo inamaanisha tena uanze kwa appeal. Sasa ikafika 9/11 ile, mimi nilikuwa nyumbani naona TV hivi. Mimi naona ndege ya pili ikipiga wapi? Ikipiga pale Twin Tower.
Twin Towers.
Roho yangu ikakufa yani. Maanake wakati ulikuwa Southern Texas ulikuwa na ile yani ubaguzi wa rangi kidogo, ni kama wako wamependa watu weusi. Hapo hapo nikajihisi ni kama Mungu ananiambia bana, mambo yako acha
Kama Mungu aliandika safari yako ya maisha.
tuweke hapa pause kidogo.
Naam.
Nilichukua makaratasi yangu yote Sheila, nikaweka kwenye boksi, nikaweka kwa room kule juu, sikuangalia miaka 10 tena. Maanake sasa stress ilikuwa imeanza kuingia. Ehe.
So kwa wakati unafanya nini? Umerejea sasa, umeona kwamba milango ya kwenda Marekani, ndoto yako ya Marekani imetibuka.
Sasa ehe.
Sasa unafanya nini wakati huu?
Mwaka wa kwanza mimi nilikuwa nimetulia nikijua, lakini ile sasa haujui time inaenda sana. Sasa mwaka wa kwanza hiyo, lakini baada ya 9/11 ndio nikaanza kujiambia sasa, unajua nini yamekuramba sasa, jipange. So ni ndio nikaanza kusema ni nini naweza fanya nikiwa hapa. Pili, nilikuwa na mwenzangu ambaye tulikuwa tumesoma naye hata huku na yeye tulikuwa college moja yani. So akasema mimi nakuja nyumbani, wacha nije alafu tuone ni nini tunaweza fanya. Kabla hiyo nilikuwa nimepata proposal mingi, watu wananiambia kuja pitia Uganda uje, kuja through Mexico, kuja through Canada, lakini sikuona ni kama itanikatisia, sikutaka kuisha maisha yangu yani chini chini, kila sana angalia juu ya mgongo. Nikasema hapana, mimi nitapoa. So Mwaka uliofika 202 akaja tukaanza biashara kidogo ya kuuza makompyuta hivi na pia tulikuwa nafanya mziki ile entertainment, DJ services na sound system haya vitu kama hiyo, vitu za santuri.
Naam. Mcheza santuri.
Hiyo ilikuwa sasa 2002, lakini manake tulikuwa bado vijana na pesa.
Naam.
Sasa hiyo umetoka Marekani uko na pesa kidogo, yeye alikuja pesa mingi. Nikaona hiyo sio maisha haswa mama yangu angependa, ati nilikufa kusaidia na hii ndio sasa umebaki unafanya.
Maisha unaishi.
Sasa kulikuwa na wasaa moja tukapata kazi kufanya kanisani, yani mtu alikuwa na ndoa anafanya wedding yake, tukaitwa kanisani pale Mombasa Road. Sasa tulipoenda hapo kufanya hii event services bana, pastor katika harusi ni kama akaongea maneno fulani akanibubujua hisia zangu, akasema hey, we ndugu, kuna maana mbona Mungu alichukua mpendo wako.
Naam.
Sasa kutoka hapo ndio nikaanza kutafakari, yani ile Kikristo nasema yani ndio unapata uokovu hapo, ndio nikabadilisha sasa mkondo wangu wa maisha.
Yeah, ukaokoka. Naam.
Alafu ikienda kuisha sasa nikaanza kutupa tupa application. In fact ilikuwa application moja, alafu nikapewa nafasi na kampuni ya Samsung. Nikapewa nafasi kwa mchanga sana, nikaambiwa na yule manager wa pale kwamba tulikuchagua, sikuwa na nimepata karatasi zangu za college bado, sikuwa nimegraduate, lakini akaniambia tumekuchagua juu ya master student 300.
Naam.
Nikawa mimi nikaona ni Mungu yani ananionea amejibu.
Amejibu maombi.
So ndio nikapata hiyo kazi 2002 nikaifanya nadhani miaka 4. Sasa ikanifungulia akili na nikaona kuna kitu na kuna sababu yani Mungu ako katika hii safari yangu, yani sio tu ati kitu ilifanyika nilikatazwa kurudi ng'ambo.
Naam.
Kwangu nikaona kuna sababu mambo yayo yote yanatendeka vile yanatendeka.
Kuna sababu ndio yanatendeka.
Yeah.
Naam, nimesikia jinsi umeweza kusimulia ulipokwenda ukarudi na sasa ukaanza pia kupata ukaona kwamba kuna matumaini katika maisha yako na ukaamua pia kuanza kazi za hapa na hapa na baadaye sasa ukafika mahali uko hapa.
Right. Aha.
Kwa hivyo ukaamua kuanzisha shirika fulani la kuwasaidia watu.
Ndio.
Unaweza kutuelezea kuhusu hizo kazi ambazo unafanya kuwasaidia vijana wa hapa Kenya?
Kabisa. Kwanza nashukuru kanisa yangu pale ICC sana, imenipa nafasi kubwa ya kusaidia na kutumia talanta yangu, yani kutoka utotoni tangu janani huo. Sasa kitu ambayo iliniguza sana niliporudi ni umaskini ambao uko Afrika, haswa Kenya.
Naam.
So ndio nikaanza kujiuliza mambo ambayo ninachukulia kwa yani upungufu kwa wepesi nikiwa ng'ambo ni mambo ambayo watu wengi hawana.
Kwa wepesi. Hawana, wanakosa.
Nikahisi niko na great opportunity kusaidia watu. Hivyo ndivyo kuanzia kitambo nikaanza kusema tukaandikisha kitambo hiko yani CBO, ile community based organization ya kusaidia vijana. Kidogo kidogo ikakuwa sasa nikapata mwito, yani nataka kutrain vijana vile wanaweza anzisha kazi zao, haswa kuna vijana wengi sasa hakuna makazi Kenya na Afrika.
Naam. Naam. Naam.
So nikasema nitasaidia vijana vile wanaweza pata kazi, haswa ukitoka high school ile na hakuna kazi, ama hata una degree na hauna kazi, sasa utafanya nini?
Hauna kazi.
Manake japokuwa serikali inajaribu, ukweli kuna upungufu mkubwa, makazi hayapo. Sasa ndio tunaambia vijana tunaweza wafanyia training vile wanaweza anzisha biashara zao wenyewe, na pia kujaribu kuwaunganisha na mahali wanaweza pewa mkopo, haswa funding, wale wanaita venture capitalist, kuwasaidia.
Naam.
Maanake utapata kuna watu wengi wanataka kusaidia, lakini kuna ile disconnect. Vijana wanasema hakuna watu wa kushika mkono, na kuna wale watu wanashindwa watu wa kusaidiwa wako wapi?
Mko wapi? Wako wapi?
Sasa sisi tunakuja pale kaida katikati, tunawaunganisha, ndio, alafu pia tunawapea mafunzo ya kibiashara na ubunifu, na pia wakuwe yani kama change agents yani katika mitaa zao.
Mnakuwa kama daraja sasa la kuunganisha. Naam.
Sio ndio ni muhimu kupata kazi, lakini kama hakuna kazi, tunasema kuna tofauti kimombo tunasema kuna tofauti ya employment na work.
Employment huenda hakuna, lakini work imejaa dunia hii.
Imejaa dunia.
Kazi ni mingi ya kufanya, kuna fursa.
Kuna fursa nyingi. Wengine wanashangaa mbona unasema hivyo kuna kazi, wengine wanajua kwamba hakuna kazi.
Mfano Employment kweli hakuna, maanake tunafanya na watu wengi wa utafiti tumeona namba ziko ndio, hakuna employment, lakini work ni kitu Mungu amekupa wewe, haijalishi kwa nchi gani ama mazingira magani, maanake umepewa talanta. Sasa ukimrudishia yeye atakusaidia. Na pia ndio tunashukuru serikali manake ya ubadilishi ya ile mfumo ya masomo. Manake ya kitambo ilikuwa na kufunza 844, ukimaliza utafute kazi.
Naam.
Na kazi zilikuwa, lakini sasa kama majenzi wako kwa mamilioni na makampuni ni zile zile zingine zilifungwa, sasa utafanya nini?
Na watapata.
Hapo ndio tunawasaidia, tunawaelekeza vile wanaweza tumia ubunifu wao na talanta zao kwa wana biashara ama kujiajiri wenyewe.
Ama kujiajiri. Naam, kwa vile umekuwa na uzoefu ama tukisema experience ya kwenda Marekani na ukaregeshwa, labda kuna yule kijana pale ambaye anataka sana kwenda Marekani, ndoto yake ni kwenda Marekani ambayo ni nchi ya fursa, land of opportunities.
Ndio. Right.
Unaweza kumpatia wosia gani ama ushauri gani?
Ya kwanza naweza muencourage, naona hata serikali inasaidia watu wengi kupata makazi nje ya nchi.
Nchi.
Lakini ya kwanza kabisa ni nidhamu. Nidhamu. Maanake hauendi tu shule nyingine, unaenda mazingira na utamaduni tofauti, na kama Marekani vile umesema kuna opportunity, pia kuna temptations mingi sana, haswa kwa kijana.
Tofauti. Naam.
Kitu ya kwanza ni ujue ni nini unataka na pia ukue patient, yani ile kama umeenda mfano shule, jaribu umalize hata kama ni degree ya kwanza na ukue. Na sasa hivi vile nchi mingi haswa Amerika vile wanasema tunawarudisha watu milioni nje, deportation. Sasa ujue kwamba ukae ndani ya sheria bure, ukikuwa nje basi mchujo wa Rais Trump utakupata.
Naam.
Kwa hivyo kuwa na nidhamu, jaribu vile serikali imefanya kwamba uandikishi ya watu wa Kenya walio ng'ambo, ili unajua embassy yako iko wapi, yakikupata ni wapi utakimbilia.
Utakupata. Iko wapi? Naam.
Ukiwa kama sisi hizo siku uko peke yako, hata watu wajui unapitia yapi, serikali haijui.
Haujui.
Kwa hivyo nidhamu ni ya kwanza. Makaratasi yako yawe sawa. Alafu nyingine ni usijiingize kwa mambo mengi ya vijana, ya ujana, manake ni mengi yatakuja hapo, ulevi, crime, vitu kama hizo. So ndio naisisitiza sana nidhamu, uishi ndani ya nidhamu. Kama ni shule imekupeleka, hata kama unafanya kazi, jaribu umalize hiyo shule. Na nyingine ni kwamba angalia opportunities pia, usiende tu uko na ulale, nenda na utafute opportunities, haswa kama kwa michezo ama ubunifu ama music, alafu create networks, yani zile na Wakenya, Waafrika wengine na watu wa ng'ambo, ili kitu kidogo, hata kama umetoka mashinani wapi, wewe unaweza kuwa taa ya kuinua hiyo jamii nyingine.
Naam. Wengine. Naam. Uligusia swala la wakili, manake wengine wanakwenda kule na hawana wakili, na unajua wakili pia ni pesa.
Ndio.
Je, atatumia njia gani ama utaratibu gani kuhakikisha kwamba ana wakili wake, ndiposa jambo likitokea huyu wakili anaweza kumtetea?
So ni kama tu ukianzisha biashara lazima utakuwa na banka, ukuwe na auditor na ukuwe na wakili.
Naam.
Sasa unapokuwa ng'ambo, ujue babangu aliniambia wakati nilikuwa naenda, kila siku utakumbushwa huku si kwenyu. Waona mazingira tu, si lazima kuambie, yani mambo yatakwambia huku si kwenyu.
Mazingira si kwenu.
So ujue kinaweza tokea kitu chochote ambacho haujakusudia kitatokea. Kwa hivyo wewe unapo hata toka hapa na ama wewe ni mzazi unapeleka mtoto, jua kikitokea hivi nitafanya nini. Ni kama vile unaleta mtoto Nairobi, unajua hey, shida ikitokea kuna shangazi yako hapa hapa hapa, unaweza kimbilia.
Ako mahali fulani na hapa.
Ng'ambo pia ujue vile nimesema hapo awali, pia jua ofisi za ubalozi wa Kenya iko wapi, ili wao wako huko. Kumbuka wao wako huko kukusaidia wewe kama Mkenya ama mwananchi uliye ng'ambo. So jua ubalozi wa Kenya uko wapi. Alafu kuna maloya wa Kenya wengi siku hizi, hata ukienda mtandao jaribu kuangalia kwamba ni loya mzuri ambaye anaweza kuwakilisha. Alafu ng'ambo kuna wale wakili ambao wanakusaidia, ile inaitwa pro bono, haulipi.
Naam.
At least zile za kwanza wanaweza kuwakilisha bila kulipa.
Naam.
Kwa hivyo ya kwanza ni kwamba kama unaenda Kuwa na lawyer mzuri, na kuna wale specialist wanafanya immigration law, hiyo tu ndio kazi wanafanya, at least wanaweza kutetea, maanake vile nisema, na wengi wanaenda kama majenzi bado wadogo, hawajajua mambo mengi ya kimaisha.
Bado.
Kwa hivyo mtu atachukua advantage, maanake amejua uko ignorant.
Yes.
Sasa atafanya vitu tu na anajua ile anafanya ni kosa.
Si sawa.
Ndio. Kwa hivyo ensure kwamba uko na ubalozi wa Kenya, hata namba yao unajua, unaweza piga useme hiki na hiki kimetokea, ama kuwa na wakili na tafuta wale wakili wa ng'ambo, wale wanaweza kufanyia service bila kulipa, at least service ya kwanza.
Naam. Naam. Kwa vile nikisikia hadithi yako ama simulizi yako naona kwamba wewe ni mtu ambaye una msimamo, una pia uko na ari ya kuishi na kwamba matukio fulani yakifanyika ambayo yakukushusha moyo hayataweza kukuangusha. Lakini kuna baadhi ya Wakenya ama vijana wakifurushwa kutoka Marekani wanawasili wamejificha, wanakuwa kwamba wamenyong'onyea, lakini ulipokuja ukasema hapana, ukapiga moyo konde. Hebu wapatie ushauri.
Ushauri ambayo ningeweza kuwapea ni kwamba Amerika japokuwa ina nafasi nyingi, si mbinguni, si mbinguni. Kwa hivyo unaporudishwa, unarudishwa kwenyu, hautupwi nchi nyingine. Alafu nadhania pia kuna jamii ni kama ile unahitaji, yani unyanyapaa kidogo, ni kama stigma, yani ukifurushwa aibu kidogo unatembea nayo hata bila mtu kukutupia, mwenyewe unajihisi tu ni kwamba tumeandikisha kama jamii, ukienda ng'ambo lazima ufanyikiwe, yani hiyo ni full stop.
Stigma.
Sasa wewe usipofanyikiwe, basi kuna shida na wewe, lakini ukue hapa ama ukue ng'ambo, yanaweza kutokea mambo yoyote. Kwa hivyo usione, usikuwe na aibu ukirudi nyumbani, kuwa katika network ya watu wanaweza kusaidia, whether ni familia ama relatives ama marafiki wazuri. Kama sisi tulikimbilia kanisani tukapata msaada mwingi, na tafuta watu kama sisi ambao tumepitia mchujo kama huo, na tutakupa na utapata kuna wengine wamepitia magumu zaidi kushinda wewe, hata utashangaa ni nini unalia.
Shida, naam.
Maanake hata ukirudi kama sheria ya Amerika kitambo, najua sasa hivi wanabadilisha sana, lakini inaruhusu kwamba ukirudishwa, mfano kama ulikuwa umekaa zaidi ya muda wako, unaweza kupewa ban ya 5 years.
Naam.
After 5 years una apply tena.
Naam.
Kwa hivyo sio mwisho. Kama mimi ninajua nitarudi huko.
Oh, kwa hivyo ukifurushwa unaweza pia kuregeshwa.
Unaweza regeshwa na kuna wengi wameregeshwa.
Naam. Na ni watu gani wanaregeshwa? Manake nahisi kwamba kuna labda makosa ama uhalifu ambao mtu ametekeleza na hauwezi kumruhusu arudi kule. Na pia tukiangalia katika upande mwingine wa peni ama the other side of the coin, tunaona kwamba mui huwa mwema, labda umebadilisha mienendo hata kama ulikuwa mkatili kiasi gani.
Kweli.
Je, watajuaje kwamba umebadili mienendo na una tamaa ya kurudi Marekani?
Kweli vile umesema hapo awali ni kwamba kuna zile zimeandikishwa kwamba ukitenda hiki utapewa ile inaitwa life ban.
Kwa mfano.
Mfano ukidanganya wakati unafanya application yako hiyo wanachukulia maanani sana.
Unasajili
Kama umepatikana kwa mihadarati ama ulanguzi, hiyo ni nyingine. Ukienda pale kwa website yao wameandika hizi haziwezekani. Ukikuwa kwa mambo ya terrorism pia inaweza kupa ya life ban, yani hizo wanaita capital crimes za zile. Sasa hizo ujue ukikuwa ukihusika hapo, wenda hata hiyo nafasi ya kuregeshwa hautapata. Isitoshe wenda utawekwa korokoroni mpaka uhudumu muda wako ndipo utoke. Lakini kama hizi technical, mfano uli overstay your visa ama traffic offense, ile wanaita misdemeanor, yani sio kitu kikuu, ni technical tu, hizo unaweza regeshwa.
Naam. Na mtazamaji, unaendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1 katika kipindi chetu cha Tamrini ambacho ni kipindi cha mahojiano, na hivi sasa tunaye Mwali Muyumbu ambaye tunapiga tu gumzo akiweza kutusimulia yale yaliyomkuta alipotoka Kenya kwenda Marekani na baadaye akaweza kurejeshwa na akaamua kwamba hatakaa tu na aweze kunyong'onyea, lakini alipiga moyo konde na akaamua tena kuanza upya maisha yake hapa nchini Kenya. Na Mwali Muyumbu sasa ni ameweza kuandika kitabu na hicho kitabu ataweza kutuelezea kwa ufupi kitabu hicho haswa kinahusu nini. Mwali, tuelezee kuhusu kitabu.
Asante sana. So niliporudi, kitabu chenyewe kinaitwa Deported into Destiny, kitakuwa tayari next week, kitakuwa kwa soko.
Naam.
So niliporudi nadhani wakati wa hisia, yani jinsi moja yani ya kujisaidia, nikaanza kuandika. Yani nikaanza kuandika na hata sipei mtu kusoma, nilikuwa naandika tu pale kwenye nyumba, ninaweka jani yani.
Kuandika. Naam.
Na haikutosha tu kwamba nilirudishwa, mambo mengi yaliendelea kutendeka.
Naam. Kutendeka. Naam.
So ndio nikaanza kuona vile nisema hapo awali kwamba kuna sababu mbona nimepitia yale nimepitia.
Naam. Naam.
So nikaanza kuandika, hata sikuwa nimefikiria mambo ya deportation, ilikuwa tu kijumla kimaisha yani.
Unahisi kuandika tu. Naam.
Lakini sasa hivi miaka kama 3 ambayo imepita, wakati sasa ulimwengu mzima nchi mingi zinaongea mambo ya deport, deport, deport. Ndio nikaona ni nini, mwito gani Mungu amenipa mimi maishani na kwa nini mambo fulani yalitendeka yalivyotendeka. Ndiposa nadhani ilikuwa wakati wa COVID sasa ndio nikaanza kupata kusisimua, na hiyo tu ndio nikasema yani tagline, the gift called pain.
Naam.
Yani vipi unaweza badilisha mambo machungu na makuu ambayo umepitia na yawe ya faida kwako na wengine.
Ni maishani. Kwako na wengine.
Sio kwamba umefurahia umeyapitia, lakini ukimrudishia Mungu nayo hayo mambo ambayo umepitia anaweza yatumia kukubariki na kubariki wengine.
Naam. Na akayarekebisha. Naam. Kitabu hicho umezungumza ukasema kwamba gift your pain into a gift. Yaani yale machungu ambayo umeweza kupitia ukaweza ukayageuza na kufanya yakawa ya kwa manufaa yako mwenyewe na manufaa ya wengine. Naam, ulituambia kwamba ulipoanzisha hili shirika, utatuelezea hili shirika limesaidia Wakenya wangapi ama vijana wangapi, na pia kuna wale ambao wanakuja pale na wako na msongo wa mawazo ama wako na depression. Je, kuna huduma kama hizo ambazo mnatoa ushauri na saa kuweza kuwasaidia hao vijana ndiposa waweze kusimama?
Asante sana. Niseme wakati wa COVID nikifanya ile inaitwa internship kanisani, tulianza kuwasaidia wale ambao walikuwa wamekumbwa labda wamepoteza kazi zao ama wamefurushwa kazini, maanake kazi hazingeweza kuwa mudu tena.
Naam. Naam.
Sasa hapo tumefanya chini ya kanisa kuwasaidia vijana wengi ambao labda waliachishwa kazini, hata wengine tulikuwa tunawapea mikopo. Sasa wakati wa internship ndio nikapata nafasi kubwa kuwasaidia. Miaka kama 20 nimekuwa tu nafanya mambo mengi katika jamii, lakini haswa wakati wa COVID nilipopata internship ndio yani naweza sema nikapata structure ya kuwasaidia, maanake pia mimi mwenyewe niko as a trainer, yani mimi train wanabiashara na makampuni ambazo zingeweza kuongeza mapato yao through sales.
Naam.
So lakini kanisani ndio tunapeana ile training ya vijana ambao wamepoteza kazi ama biashara zao zimefungwa, hasa kama hizi miaka 2 ambazo zimeisha, unapata kuna watu wengi biashara zao zimefungwa.
Naam.
So nadhani tulipokuwa tunafanya online training should be plus or minus 1000 wamepita mkono yangu sasa hivi.
Naam. Naam. Naam, hongera.
Lakini asanti. Lakini na mwito mkubwa sana sasa hivi naelewa kwamba Mungu amenipa, maana tunataka na wasaidizi wote ambao tunafanya nao globally, yani tuko na target ya 2030. Na training yetu sio kwamba tutakufungulia kazi. Tunataka kutrain haswa vijana wa Afrika ubadili wa ya fikira ya fikra zao kuhusu wenyewe na maisha.
Fikra.
Na tumejua ukishabadilisha, maanake unaweza mpa mtu pesa ama unaweza mpa mkopo, lakini kama mawazo yake hayajabadilisha, hiyo pesa ni kama umeweka kwa hewa, inaenda hivyo. So focus yetu ni kwamba tutabadilisha vile wanafikiria na tuna target ya kubadilisha 300 million, sijui kwa Kiswahili Sheila unasemaje? 3 milioni mia tatu by 2030.
Milioni 300. Tatu. Naam.
Na tunashukuru Mungu, hata tulipoanza tu kujua kutakuwa na mambo kama mtandao na AI ambayo sasa inarahisisha mambo. Unaweza kuona kaa hapa na una train watu Zambia, Una train wapi tu South Africa, Sudan.
Mambo. Naam. Sudan.
Sasa na vijana wengi haswa Gen Z wako na smartphones na pia wako na internet. So inakuwa rahisi. Sasa ni ile training tunaamini kwamba nikisha kutrain akili ibadilike, hata sitakuambia ya kufanya, nitakuwa already nimeinfluence ni nini utafanya.
Naam. Naam. Naam.
Sasa focus yetu tunataka kutrain vijana vile kubadilisha, japokuwa mambo ni magumu, lakini ukibadili mawazo yako na umregekee Mungu tena, na utaona hata bila wewe, ndio bila hata kuomba serikali kazi, wewe mwenyewe utakuwa mwajiri bila mazingira kubadilika, wewe tu, manake vile unafikiria imebadilika, utabadilisha mazingira yako.
Naam. Naam. Atakupa fursa nyingine. Naam. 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 Naam, tukielekea kumaliza, una himizo lolote kwa serikali kuhusiana na vijana na mambo ya Wakenya kwenda ughaibuni, na ni mipango gani zaidi ambayo wanaweza kutekeleza kuhakikisha kwamba hawa vijana wanajihisi nyumbani wanaporejea kutoka ama wanapofurushwa kutoka Marekani?
Kwanza ninaweza kushukuru serikali manake nimeona kazi, najua watu wana hisia tofauti, lakini kweli kazi hakuna. Sasa kama mtu anaweza pata nafasi hata kuwa driver ng'ambo, wacha aende. Lakini hile ninasisitiza sana na iko kwa mpango wetu ni kwamba turegeshe manufacturing hapa nchini.
Naam.
Ndiposa nimesikia Gen Z wengi wanasema, naye amekuambia mimi nataka kwenda ng'ambo, mimi nataka kuishi hapa, sitaki kutoka Kenya ndio nipate kazi ama fursa. Kwa hivyo tunataka kusisitiza manufacturing sana sana, tuwekeze zaidi kwa manufacturing. Alafu ile training ambayo tunapeana katika universities na college, unapata mtu amepata labda hata degree, lakini akitoka hapa nje baada ya miaka kama mingapi hiyo 844 hiyo ya kitambo, miaka 16, kama umepea mtu mafunzo miaka 16 na ametoka kwa miaka 20 na hawezi jiajiri ama kujisaidia. Kwa hivyo kuna shida sio na huyo mtu, lakini hayo mafunzo ambayo umempa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo software ni nini tunafunza watu kwa mazingira ya leo lazima ibadilishwe kwa haraka. Maanake Gen Z wanaendelea wakiwa alpha, ndio hawa nyuma wanakuja, ni wengi zaidi kushinda hawa.
Wanafuata. Naam.
Kwa hivyo lazima tubadili mfumo wa elimu kusaidia hawa, tukijua siku za watu kutoka university ama college na kazi na mgoja zilienda.
Naam.
Sasa hivi msaidie na usingoje afanye graduation. Wakiwa wadogo tuanze kufanya mentorship wakitoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo, alafu wale wanaenda nje pia, japokuwa tunawasaidia kupata kazi nje, najua ni zile za chini labda kazi za chini, tusaidie pia wengine wa juu wa PhDs, lakini wasipotelee huko kabisa, maanake ile inaitwa brain drain.
Naam. Naam. Waje nyumbani tujenge taifa.
Warudishe hiyo mawazo na experience wamepata ili tujenge taifa.
Naam. Unajua, nakumbuka tukiwa pale inaitwa Sunday School, tulikuwa tunaimba kanisa litajengwa na kina nani, lakini saa hizi tunabadilisha na pia kusema Kenya itajengwa na nani?
Yes, na kina nani?
Na sisi vijana tukirejea kutoka Marekani.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo kabisa.
Na kwa sekunde 30 tu unaweza kutuelezea kwamba kuna ule kijana ambaye anakutazama atakupata vipi na anataka usaidizi wako?
Ndio. Asanti. So ya kwanza ni mtandaoni, najua wengi wao wako katika mtandao, kwa hivyo anaweza nipata Facebook, anaweza tafuta tu Mwali Muyumbu, ama Instagram ama Twitter, yote nitapatikana as Mwali Muyumbu.
Naam.
Pili, nasema namba yangu siku hizi imekuwa kama namba ya serikali at least napeana, japokuwa tunachuja nani, wakora ni wengi wanaopiga saa zingine, so nawapea 0722 249911.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo hadi tamati. Tumefika tamati, lakini iwapo umetupata katikati, kumbuka kwamba kuna mtandao wetu wa YouTube. Utaenda tu pale YouTube, alafu katika vile vitufe vya simu uweze kubonyeza na uandike KBC Channel 1, uandike Tamrini na uandike tarehe ya leo, utaweza kupata makala haya, na pia unaweza kuyaweka kwenye kumbukumbu yako iwapo wewe ni mmojawapo wa wale watu ambao wamefurushwa kutoka Marekani na wamerejea hapa nyumbani, ama uko katika ule mchakato ama mkondo wa kufurusha. Usife moyo, si mwisho wa maisha kwamba urejee nyumbani, na hapa pia unaweza kujiajiri. Na mtazamaji, katika huo mtandao wetu pia unaweza kusubscribe, unaweza kutulike na pia unaweza kutufollow. Tumekuwa naye Mwali Muyumbu ambaye alifurushwa kutoka kule na sasa yuko hapa, na pia ameandika kitabu kinachoitwa Deported to Destiny, kitakuwa tayari hivi karibuni. Naam, ni mie wako Sheila Kayaro Yogo, nimefurahi sana kuwa naye. Karibu tena Mola akiridhia wiki ijayo.